Mtazamaji wa ITV, karibu sana katika kipindi chetu cha Shamba Lulu, kipindi ambacho kama kawaida kimekuwa kuletea mfululizo wa makala mbalimbali kwenye masuala mazima ya kilimo, lakini hali kadhalika masuala ya ufugaji. Hii leo tuko katika eneo hili la Chanika na tutazama zaidi swala zima la ufugaji wa nguruwe. Hapa tuko ndani ya mabanda kadhaa hapa, lakini ufugaji huu ni wa kisasa. Wako wataalamu hapa ambao watakwenda kutupeleka moja kwa moja kwenye kutizama pengine wanafuga kwa njia gani, nini tija yake, masoko yako wapi, lakini changamoto pia ya ufugaji wa nguruwe ukoje, na nguruwe pengine anazaa kila baada ya muda gani. Mimi ni Jacqueline Slem na moja kwa moja nikukaribisha katika kipindi hiki cha Shamba Lulu ili uweze kujifunza mengi kuhusiana na ufugaji huu wa nguruwe. Nimevalia koti hili lenyewe limeandikwa Koudijs. Wenyewe ni wazalishaji wakubwa kabisa wa virutubisho kwenye mifugo mbalimbali, kwenye kuku utawakuta, ng'ombe utawakuta, lakini pia hata kwenye nguruwe utawakuta. Nisiwe msemaji sana hapa kwa sababu wenyewe wapo watatuambia pengine wanazalisha, pengine gharama zake zikoje, pengine wafugaji pia wanazimudu kwa kiasi gani. Moja kwa moja tunakwenda kuzungumza hapa na mmiliki wa mabanda haya ya nguruwe ili kuweza kufahamu pengine ufugaji huu ni wa kisasa ama si wa kisasa, lakini pia na nguruwe wangapi, masoko yake makubwa yako wapi na nini tija ya ufugaji wa nguruwe. Lakini vile vile pia unaweza ukajifunza mengi kwamba nguruwe anaweza kutuinua ama anaweza kukuinua na wewe mtazamaji kiasi gani kiuchumi. Moja kwa moja tukazungumze hapa na mmiliki wa mabanda haya, Bwana Deo Laiza. Kwanza hongereni kwa mradi huu mkubwa na mafanikio makubwa ambayo mmeyapata.
Asante sana. Karibu.
Nashukuru sana. Mambo ni makubwa hapa. Mimi nataka nikupe nafasi tu hapa. Sasa sio tutaanzia kwenye vifaranga ulianzaje, ama tuanzie kwenye mabanda, au unashauri tuanzie kwenye nini?
Asi kabla kuanza ufugaji tulipata elimu ya ufugaji, ndio tukaanza kujenga miundombinu, tukaagiza wanyama kutoka nje. Tuliagiza bachi ya kwanza kutoka South Africa, tukaja tukaagiza bachi nyingine kutoka Ufaransa, ndio tukaendelea nao. Baada ya miaka mitatu iliyopita tuliagiza wanyama wengine tena kutoka Ufaransa. Ila sasa hivi hawa tunajaribu kutoa bachi hii yote tuanze kuingiza bachi mpya kutoka Ufaransa.
Kwa mara ya kwanza kabisa, kwa nini mliamua kwenda moja kwa moja kuagiza kutoka nje?
Tuliamua kuagiza wanyama nje kutokana na wanyama wa nje wana rekodi nzuri, pia ukuaji wao ni mzuri, tofauti na wanyama wa hapa tuliowazoea tangia tunakuwa, wale hawana rekodi. Lakini wanyama ukinunua nje labda kama ni pure Duroc, ni pure Duroc kwa 100%. Kama ni pure Pietrain, ni pure Pietrain 100%. Kama ni pure
Kiswahili kizuri hapo, hebu tuende kwenye Kiswahili kizuri hapo. Sema pure hiyo duro ni mnaweka
hawana cross. Hawana cross.
Kwa maana ya hawajaunganishwa. Ehe, tuendelee. Kwa hivyo mlivyoagiza ikawaje?
Tumeagiza tukawalea, tunatumia vyakula vya ya kampuni ya Koudijs. Uhakika ndani ya miezi 6 unapata around kilo 100 mpaka 120. Na hakuna mafuta.
Labda pengine utusaidie kwa namna ambavyo pengine mlienda kwenye mafunzo mkaona ngoja tuanzie nje kwanza kwa mifugo hii ama tuagize hii. Mna muda gani toka mmeanza kufuga mpaka sasa?
Ufugaji nimeanza mwaka 2018. Ndio mifugo hao mnaowaona.
Nataka kujua pengine Masai, toka mmeanza ufugaji huu ulianza na nguruwe wangapi?
Tulianza na nguruwe, tulianza na line 4, pure line 4 tofauti. Yaani ni kama family 4 tofauti. Tulianza na pure Duroc, jike na dume, Pietrain, jike na dume, Landrace, jike na dume, Large White, jike na dume.
Hayo ni aina tu ya majina ya nguruwe, si ndio maana yake?
Ya, ni aina za nguruwe yangu.
Aina za nguruwe. Hebu pengine tukienda moja kwa moja kwenye kujikita kwenye ufugaji huu wa nguruwe. Nguruwe anachukua muda gani? Sasa hapa sijui wanazaa, nguruwe wanazaa.
Nguruwe anabeba mimba siku 114, analea siku 35, unawaachisha, unamtoa mzazi, sio unatoa watoto. Ukishamtoa mzazi anapelekwa kwenye chumba kwa ajili ya kufanyiwa flushing. Anakaa pale around kama siku 4-5, anaingia joto, anapandwa. Kwa hiyo anakaa tena siku 114 anazaa. Lakini vikuleaji wa vile vitoto Kuanzia kuzaliwa ndani ya miezi 6, kama ni wanyama unatakiwa watoe, wanakuwa wameshatengeneza around kilo 100 mpaka 120 ya nyama.
Kwa vitoto sasa.
Hiyo 100 mpaka 120, hiyo ni live weight. Yaani ukimpima mzima kwa vile vitoto vilivyozaliwa vikiwa na miezi 6.
Kwa hapa tunazungumzia miezi mitatu.
Wiki 3 siku 3.
Miezi mitatu, wiki tatu,
Wiki 3 siku 3.
Ameshazaa hapo, alafu pia unamshamtoa kwenye, akishazaa pale unakaa naye wiki siku 35.
Siku 35.
Hiyo ni miezi, ni kama mwezi mmoja na siku unamhamisha.
Siku 35 ni mwezi mmoja na kama vile unamtoa jike.
Ni kwa hawa sasa ambao wametoka nje. Haya, mtazamaji wa ITV, tunaendelea kujifunza masuala mengi sana na Bwana Laizer hapa, yeye ufugaji wake kidogo ni wa kisasa zaidi. Unaweza kanitembeza tu kidogo tukaendelea kupiga story hapa ili pia mtazamaji aweze kujua. Kwa mfano kama haya mabanda mmeyatengeneza pia ni kama yanatofautiana urefu na upana wake. Tafsiri ni nini ama
Sisi tunadili sana sana na kuuza mbegu. Sasa kwenye kudili kuuza mbegu hatuasi wanyama. Kwa wanyama wanapokaa kwenye banda moja, majike na madume tangu kuzaliwa, ikifika miezi 4 unatakiwa utenge majike na madume. Sasa kuna wengine wananunuliwa wakiwa na miezi 2, wengine miezi 3, 4, ndo kama huyu ni pure Pietrain dume. Huyu ana miezi 5 na nusu. Lakini wengine walishanunuliwa tangia wakiwa wadogo, yuko sokoni ndio.
kwa maana yuko sokoni naye. Na hapa
Hawa ni cross ya pure Duroc na pure Pietrain. Tunaita ni cross, yani wazazi ni pure Duroc na mama ni pure Pietrain.
ambayo Kiswahili chake kizuri
Kwa hiyo kunakuwa na cross ya wanyama wawili tofauti.
manake ni nguruwe wa aina fulani akakutanishwa na nguruwe aina nyingine, tunapata nguruwe mwingine watatu.
Ehe.
Ndio hawa sasa.
Hao ni wanaitwa F1 sasa. Hao ni cross ya pure Duroc na pure Pietrain.
Na pengine hawa nao wana umri gani?
Hawa wamezaliwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022.
Manake hapa wana mwezi wa 9, wa 10, 11, 12, wa kwanza.
Basi.
Ni kama miezi 5 na siku kadhaa.
Hapana, miezi 5 haijafika. Miezi 5 haijafika. Mwezi wa 11, 12 wa kwanza mpaka tarehe 10. Si umeelewa?
Kwa kama miezi 3 na nusu.
Miezi 3 na nusu.
Twende kwenye chakula. Chakula huwa mnafanyaje?
Vyakula tulivyoanza ufugaji tulistruggle sana upatikanaji wa vyakula. Lakini kwa sasa hivi upatikanaji wa vyakula umekuwa rahisi sana kutokana na kutumia kampuni ya Koudijs.
Pengine awali mlivyokuwa mnatumia vyakula vingine na mmekuja kwenye ya hawa wenzetu wa Koudijs, tofauti ni nini hasa kwenye ukuaji wa nguruwe?
Hivi vyakula vingine vya mwanzo ukuaji ulikuwa sio mzuri. Unafuga mnyama mpaka useme miezi 6 upate hizo kilo 100, 120 uweze kupata. Kwa unaishia kwenye 80, 86, alafu ukienda kuchinja unakuta mafuta mengi. Lakini kwa sasa hivi kwa kutumia Koudijs miezi 6 unakuta mafuta yani kidogo sana. Tofauti na mwanzo.
Kwenye ufugaji huu wa nguruwe hawa wa kisasa, pengine changamoto ambayo mnaiona ni ipi hasa kwa sasa?
Changamoto ni kwenye upande wa madawa, lakini kwenye upande wa vyakula kwa kutumia Koudijs hakuna changamoto yoyote.
Kwa nini kwenye madawa kuna changamoto gani hasa?
Kwenye madawa ni kama vile wanasema wanatuuzia chanjo labda ya pneumonia. Unachanja mara ya kwanza, unarudia labda ile chanjo ndani labda ya wiki 3, lakini bado unakuta piglet wanapata pneumonia.
Bado wanaendelea kuendelea kuugua. Na nafahamu pia changamoto hii labda pengine mnakabiliana nayo vipi?
Changamoto ya magonjwa kama hiyo pneumonia tunakabiliana nayo kupita kwenye mabanda ya watoto ambayo yako kule chini. Chini tunaweka maranda au tunatumia pumba za mpunga au tunatumia zile taa za joto.
Inaweza zikatibu.
Zinasaidia.
Lakini na hiyo inaweza kuwa pia ni njia mojawapo ya kuzuia magonjwa. Magonjwa makubwa kwenye nguruwe ni magonjwa gani hasa labda pengine?
Magonjwa mkubwa namba 1 ni kama hii homa ya nguruwe, African Swine Fever. Ile inatokana na mwingiliano wa nguruwe pori na nguruwe wa nyumbani. Ndio maana tunasema shamba biosecurity, haturuhusu wageni kuingia shamba, wala kijana wa shamba haruhusiwi kushika simu ya mteja anayekuja shamba.
Ndio mfano sasa hivi umekula nguruwe pori, ukaja ukampa simu kijana, bana chukua hii simu ongea na bosi wako kaniagiza. Kama wewe ulikuwa umekula nguruwe pori juzi au lini, umeshakuwa na vile vimelea vya hiyo African Swine Fever. Kwa hiyo kijana atakaposhika simu yako akaenda bandani akamgusa mnyama, wanyama wote wamekwisha. Ndio maana haturuhusu watu kutembelea.
Sasa huu ni ufugaji wa kibiashara. Pengine sasa wateja wako wewe unawaoneshaje bidhaa kwamba mimi nina nguruwe hawa wana miezi 5, pengine wana miezi 10, na kama hakuna hairuhusiwi hiyo mtu kuingia na kutoka. Sasa tukatembea kidogo tu tuendelee.
Ni uaminifu. Sisi tunafanya kazi zetu hizi za ufugaji kwa uaminifu. Tunapima mnyama wakati ameshakuwa na ear tag, yani tunampima mnyama, mteja akiridhika na ule mnyama kwamba mnyama wako ana miezi 3, ana kilo 50,
Sasa tukatembeza tu kidogo tutaendelea kufurahia hapa.
ana kilo 50, tunamtumia picha, akiridhika na ule mnyama tunamvisha ear tag kwamba mnyama wako namba bla bla bla, ameridhika naye. Siku anakuja kumchukua tunampakilia mnyama. Kama anataka kuangalia kwenye mzani ule tuliompima mnyama na kilo 50, tunampima ndo anaondoka naye. Pia tuna page ya Instagram, tuna magrupu ya wafugaji, kwa hiyo ndo tunaposti bidhaa zetu.
Kwa hiyo mara nyingi watu hawaingii humu ndani.
Turuhusu watu kuingia.
Nataka kujua pia hapo hapo, kwa mfano labda mimi nataka kununua labda nguruwe kwa maana ya kwenda kufuga na mimi kibiashara nikazalishe. Mtu labda akichukua labda mnashauri zaidi achukue labda pengine nguruwe mwenye umri gani na dume la umri gani na akafugeje.
Kabla mteja anahitaji bidhaa kutoka kwetu, tunamuuliza. Kuna wengine wameshapata elimu kwamba anakuja anakuambia mimi nataka mnyama aina fulani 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 wa umri fulani, huyo tunamuuzia. Wameshakuja wengi wa aina, lakini anayeanza mwanzo tunaanza kumuuliza unafuga kwa lengo gani? Mtu atakwambia nafuga kwa biashara. Biashara gani? Kuna wanyama kwa ajili ya kuzalisha nyama tu, na kuna wanyama ambao unamuuzia mteja kwa ajili ya kwenda kuzalisha nyama na mbegu, na kuna wanyama kwa ajili ya kuzalisha mbegu tu. Sasa inategemea na uhitaji wako wewe.
Kuna mteja mwingine anaweza akaja hapa pengine hana kati ya hivyo, ameona ana hela yake labda ni milioni 3, milioni 5, anataka aje aanze. Wewe ni mfugaji wa muda mrefu, utamshauri aanzie wapi?
Wengi huwa tunapenda kuwashauri kabla ya kuanza ufugaji kutokana na hela aliyokuwa nayo. Akiwa muwazi tutamwambia budget uliokuwa nayo haitoshi kufanya ufugaji.
Ipi inatosha? Tuanze kwenye bajeti hapa.
Sasa
Bajeti ipi mimi naweza nikaja nikafikia malengo makubwa kama ya kwako?
utakuwa struggle. Maana sasa kusema
Hebu tumekuja hapa na milioni zangu 10.
milioni 10 tayari una shamba, una mabanda. Kama una mashamba, una mabanda unaweza kuanza ufugaji.
Utanishauri nianzie wapi? Kwengine za nyama, soko la nyama ndio kubwa, vifaranga ndio kubwa.
Kama ni wanaoanza ufugaji mwanzo, tunawashauri waanze na soko la nyama.
Masuala ya elimu, nyinyi kama pengine Masai Modern Farm, masuala ya elimu mmezingatiaje kupelekea wateja wenu huko?
Elimu zinatolewa kwenye magrupu. Kuna wanaokuja moja moja, naomba labda siku fulani nitakuja ili nipate elimu ya ufugaji, wanakuja na hatuchaji chochote.
Bure kabisa.
Bure, bure kabisa.
Na mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Shamba Lulu ni Bwana Laizer huyo ambaye ndio mmiliki wa shamba hili la ufugaji wa nguruwe wa kisasa. Unaendelea kusikiliza mengi kutoka kwake, lakini kubwa zaidi amejikita kwenye masuala mazima ya biashara. Umeweza kusikia mengi kutoka kwake, lakini nataka tu atupeleke, ana mabanda kama matatu manne hapa. Malengo makubwa tuanze kuona katika hatua za awali, lakini pia hata nguruwe unavyowatizama katika picha hapo, akikwambia ana miezi 3 unaweza ukapata wasiwasi, mbona nguruwe ni mkubwa lakini ana miezi 3 ama miezi 2. Ametupa hapa mbinu kwamba amejikita kwenye ununuaji wa virutubisho kutoka kwa wenzetu hapa. Unaweza ukasoma na mimi pia wameweza kunivalisha hapa bwana, hawa jamaa wanajiita Kayodize, wenyewe wanazalisha virutubisho vya aina mbalimbali kwenye mifugo yote, nguruwe, ng'ombe, kuku na nyingine nyingi. Hapo baadaye pia utamsikia hapa akikueleza wanapatikana wapi, gharama zao zikoje, na wewe pia unaweza ukawapata vipi. Mimi ni Jacqueline Slem, tukatizame basi katika hatua za awali pengine kwenye ufugaji wa nguruwe na changamoto zake na masoko na kila kitu hapo utaweza kujifunza. Hii ndio Shamba Lulu, mtazamaji, tafadhali usiondoke. Kama nilivyokueleza awali tu hapa tutakuja katika mabanda haya ambayo Yenyewe ndiyo yana nguruwe ambao wana vifaranga kama unavyovitizama hapo, na tuko naye bado Bwana Laiza hapa. Sasa malengo makubwa hapa ni kujifunza, pengine nguruwe mmoja anaweza akazaa watoto wangapi, lakini pia wanachukua muda gani kabla ya kwenda sokoni, lakini pia hata kufahamu pia pengine changamoto mbalimbali ambazo kama za magonjwa kwa watoto. Hivi watoto wa nguruwe, Bwana Laiza hapo tunaweza tukawahitaji watoto wa nguruwe?
Watoto wa nguruwe wanaitwa vibwagala.
Vibwagala, hicho ni Kiswahili.
Ni Kiswahili ndio.
Kiswahili. Kwa sababu tunaposema vifaranga ni vya kuku.
Ni wa kuku labda.
Vitoto vya nguruwe
Vibwagala.
haya, vibwagala.
Vibwagala.
Tuko katika eneo hili lenye vibwagala. Inaweza kuwa ni lugha ngumu kwa watazamaji walio wengi, lakini tunakwenda moja kwa moja. Pengine nguruwe akishazaa sasa hapa, changamoto ambazo mnaweza mkakutana nazo hasa kwa vitoto ama hivyo vibwagala ni nini hasa?
Changamoto kipindi tunaanza kulikuwa kuna changamoto. Labda jike anaweza kazaa maziwa yakawa machache, lakini kwa sasa hivi changamoto hakuna.
Mlikabiliana nazo vipi?
Kwa kutumia Koudijs.
Virutubisho vyake.
Vyakula vya Koudijs jike anakuwa na maziwa mengi sana. Alafu pia Koudijs wana hii pig concentrate, piglet concentrate kwa ajili ya vitoto vidogo. Wanaanza kujifunza kuanzia kula siku ya 10 mpaka siku ya 35.
Lakini hawa kao gharama zao zikoje?
Gharama zao rafiki sana. Gharama zao rafiki sana.
Nguruwe mmoja anaweza kazaa tumesema tunavitaja, tumesema anaweza kataa vibwagala vingapi?
Vibwagala.
Tunajifunza mtazamaji, na tuko shamba hapa, kwa hivyo tutakutana na maneno mapya mengi. Vibwagala vingapi?
Kuna aina ya nguruwe na nguruwe. Mfano kama pure Duroc huwa anazaa mwisho 13. Ukienda kwenye pure large white kama huyu hapa, huyu anaweza zaa mpaka 23 kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja. Ukizungumza na wafugaji huko mtaani, wengine wanasema nguruwe angalau anazaa kulingana na maziwa yake, zile sasa chuchu. Sasa sijui kama ni Kiswahili kizuri pia kwenye ufugaji.
Chuchu ni muhimu. Sisi ni mabrida wa kuuza nguruwe, wazazi, madume kwa ajili ya mbegu. Kwa hiyo ni muhimu kweli kuangalia chuchu. Jike mzuri anakuwa na chuchu 4 kuanzia kwenye kitovu. Hakikisha kuna chuchu 1, 2, 3. Yaani kuna chuchu 6.
Sita.
Hao ndo majike bora. Kuna wale wengine ambao hatuwezi sema labda tunauza mbegu kwa 100%, tunasema tunauza mbegu kwa 80%. Maana kuna wale wengine hawaperform vizuri. Utatukuta sokoni tunauza kama nyama. Sasa unasema, wewe mbona ulikuwa unasema unauza mbegu tu, wewe ni breeder, lakini mbona nimekuta sokoni unauza nyama? Kwa hiyo ni wale ambao hawaperform vizuri, hatuwezi kumuuzia mteja.
Nguruwe anatakiwa awe na chuchu ngapi kwa yule ambaye ndio unasema kwamba huyu anafanya vizuri?
Chuchu kuanzia 14, 16, 18.
Mwisho ni 18.
18 haizidi.
Sasa nguruwe akizaa hivyo tunasema vibwagala, akizaa vifaranga ama akizaa vitoto vyake vikiwa vingi zaidi, wananyonyaje?
Vingi zaidi. Aha, sasa hapo tunatengeneza cycle. Lazima utengeneze cycle kwenye ufugaji ya cross ya 4 kwamba kila mwezi wanazaa majike 5 kwa pamoja. Kila mwezi wanazaa majike 5 kwa pamoja. Sio, umeelewa hiyo? Unatengeneza ile cross ya pembe 4.
Nimeelewa hapo eh.
Kwamba wanapozaa kuna mwingine anaweza 23, mwingine akazaa 17, mwingine akazaa 11. Kwa hiyo yule aliyezaa wengi inabidi mwatoe watoto kuhamishia kwa yule mwenye watoto wachache. Lakini sasa hapo ndo kuna angalizo. Wakati unahamisha vitoto unatakiwa uchukue vitoto vya huku nyuma, sio vya huku mbele. Vile vya mbele vinawasiliana na mama. Mama lala chini, sasa hivi tunataka kunyonya. Lakini hivi vya huku chini unaweza ukavihamisha, havina shida.
Vya mbele kwa maana ya vinavyoanza kuzaliwa ama
Vinavonyonya chuchu ya mbele kuanzia kwenye kitovu kuja mbele, vile utakuwa kuvihamisha.
hivi kuna ambavyo pia vinawahi ama inakuwaje?
Vitoto usivione viko vingi 16, 17. Kila mmoja anapozaliwa anajimilikisha chuchu yake.
Na ndio tayari nguruwe ana vitoto hivyo 24. Vikishaji vingine ukivihamisha sasa, ukivipeleka kule kwenye nguruwe mwingine, na tukizungumza pengine kama Masai Modern Farm hapa, una nguruwe wa aina tofauti tofauti. Huyu umesema umemchanganya na kutoka Ujerumani, umemchanganya na kutoka huku.
Hakuna madhara yoyote pengine kwenye ukuaji.
Hakuna madhara yoyote. Mradi tu ameshanyonya yale maziwa ya mwanzo. Yale ya mwanzo, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ndio mtu kanunua biashara yake ni ya kwanza. Huna pengine nyingine zilizozaa, inakuwaje hapa?
Hapo kuna kipindi tulishawahi kuongea na Koudijs, wakasema wana product inaitwa Milk Replacer. Wakasema wataileta. Hiyo nadhani ndio itakuwa mbadala. Lakini kwa sasa hivi haya maziwa kusema sio maziwa ya ng'ombe ya nini au ukuaji utakuwa mbovu tu. Ndio maana sisi tunatengeneza hiyo cycle kwenye kuzalisha wanyama.
Kwa hiyo nguruwe atakayezaa vizuri ni yule atakayezaa kulingana na maziwa yake ama chuchu zake.
Huyo atakuwa amezaa vizuri.
Lakini akizidisha hapo,
Inabidi umsaidie kuhamisha watoto kwa jike mwingine.
ukiwa huna jike lingine maanake vile vitakufa tu.
Vitapambana kunyonya,
Na ukijaribu labda wamenyonya labda saa 6 ukatoa labda ukaweka tena.
utakuwa unawapa watoto stress. Kwanza watoto wanapozaliwa kwenye chumba kama hichi hapa ndio kwao. Ukimhamisha unampa stress, ukuaji unakuwa sio mzuri. Na hata kwenye kumwachisha inabidi umtoe mama, wale watoto wabakie hapa angalau siku 7 au 10 kama unataka kuhamisha kwenye chumba kingine.
Waswahili wanasema kama hujafanya tafiti pia huna haki sana ya kusema, lakini mtaani huko ni kama pengine ufugaji wa nguruwe unakuwa kama una hasara kubwa, wakati mwingine labda nguruwe anakula sana, yani gharama za kumlisha nguruwe mpaka umpeleke sokoni, gharama za kumlisha nguruwe mpaka uuze kama vifaranga hivyo na vitu vingine kama hivyo, vibwagala sasa, vitoto vya nguruwe. Unakuta labda pengine wenyewe wanasema umetumia gharama kubwa kushinda kile ambacho unakipata.
Ufugaji wa nguruwe mahesabu yake mepesi sana. Mfano jike kama huyu hapa akishazaa, sio tunaanzia mahesabu kwenye kuanza kuzaa. Akishazaa labda vitoto 18, 16, 19, sio? Anakula mfuko mmoja wa Koudijs wa kilo 50 ambao unaenda kuongezea mahindi kilo 200. Sio mahindi ambaye mahindi yaliyosagwa kilo 200, sio? Mfuko wa Koudijs una around kama ni kilo 50 ambayo ni 130,000. Mahindi ukipiga mahesabu sasa hivi kilo iko kwenye 1000, ina maana 1000 mara 200 shilingi ngapi unapata?
Hiyo ni 200,000.
200,000, sio? Kwa hiyo unapata 200,000, 330,000 kwa kipindi chote cha siku 35 anachonyonyesha, sio? Yaani hata bei ya piglet moja haijafikia hiyo. Maana piglet mmoja wa miezi mitatu ni 500,000 tukienda kumuuza.
Kwa nini unadhani watu wanalalamika huko wanafuga kwa hasara?
Wanafuga wanyama ambao sio sahihi na ulishaji wa kwao nadhani sio sahihi, bado wanahitaji kupata elimu
Na nyinyi mnatoa elimu.
bure.
Mnapatikanaje?
Mimi hapa ni shambani kwangu, ofisini kwangu ni airport, chuo cha VETA Kipawa. Pale tunapata watu wengi wanakuja kujifunza mara kwa mara.
Kabla mtazamaji hajaondoka, unaweza kumpa mawasiliano tu hapo kwa faida, alafu ndo tukaendelea kusonga mbele kwenye kipindi chetu cha ufugaji.
Sisi tuna page ya Instagram kama nilivyokuambia Instagram, Masai Modern Farm. Namba yangu ya simu ni 0712 12 60 10. Tunapatikana Chanika Vikongoro na ofisi ya kwetu ipo airport, chuo cha VETA Kipawa.
Hapo wanawapata kwa undani.
Ya.
Na umesema elimu ni bure.
Ni bure.
Haya, sasa tukatembea hapa, lakini pia nataka kujua Bwana Laizer, nguruwe ameshazaa, kazaa watoto wake hao labda tuseme 20, 18, 14. Nguruwe kwa mwaka anazaa mara mbili kama sijakosea, ama ni mara moja? Tunaweza tukatembea tu kidogo hapa.
Nguruwe kwa mwaka anazaa mara mbili.
Mara mbili.
Mara mbili. Yaani tuseme nguruwe kwa ndani ya miezi 14 anatakuwa ameshazaa mara tatu.
Mara mbili.
Kama ni nguruwe kukupa watoto 15
Miezi 14 manake ni mwaka mmoja miezi miwili.
ni mwaka mmoja na miezi miwili.
Anakuwa kuzaa mara mbili, mara tatu.
Mara tatu.
Lakini hawa wanazaa mara ngapi?
Wanatakiwa kuzaa mara tatu ndani ya miezi.
Kwa mwaka mmoja ama kwa maana mwaka mmoja na miezi miwili.
Kwa miezi 14. Miwili.
Baada ya pale mnawafanyaje?
Nguruwe anazaa mpaka miaka ameshazeeka.
Mwaka. Yaani ili kusema kwamba huyu nguruwe sasa amechoka.
Sisi tuna nguruwe wale tulianza nao mwaka 2018. Tumewauza mwaka jana mwezi wa 5. Kwa hiyo nguruwe na raundi kuendelea kuzaa kwa kipindi cha miaka 4. Mfululizo hiyo, bandika bandua, bandika bandua.
Baada ya pale mnamuuza kama nyama, kama nyama.
Tunamuuza kama nyama.
Masoko makubwa yako wapi?
Soko ni kubwa sana, uhitaji ni mkubwa sana.
Mnasafirisha?
Ndo kama sisi ni kama nimekwambia, mimi ni kama breeder. Yeah, mimi na tunasafirisha, tunapeleka Kigoma, tunapeleka Kenya, tunapeleka wapi.
Nataka vifaranga, niko Kilimanjaro. Vizuri tu. Hongereni sana.
Asante sana, karibu.
Nakushukuru sana pia Bwana Laizer kwa muda wako ambao umetupa, na nadhani pia mfugaji hapa yoyote atakuwa ameweza kupata elimu kubwa kupitia ufugaji huu. Mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Shamba Lulu, huyu ni Bwana Laizer ambaye ametufundisha masuala mengi tu hapa kuhusiana na ufugaji huu wa kisasa. Nadhani umenufaika kwa namna moja ama nyingine, lakini pia ametoa nambari zake za simu ambazo zinapita katika runinga yetu hapo chini ili uweze kumpata kwa maelezo zaidi. Tunakwenda moja kwa moja sasa kuzungumza na msimamizi ama meneja wa Koudijs ambao ndo wazalishaji wakubwa wa virutubisho ambavyo pia hata Bwana Laizer hapa alikiri kwamba hivi ndivyo vimempa matokeo makubwa. Atatuambia wako wapi, wanafanya nini na manufaa yake ni nini. Mimi ni Jacqueline Slemu, hii ni Shamba Lulu, tafadhali usiondoke. Na mtazamaji wetu wa kipindi cha Shamba Lulu, kama kwanza tutakutana hapa na msimamizi wa kampuni hii ya Koudijs ambao wenyewe ni wasambazaji na wazalishaji wa virutubisho kwenye mifugo mbalimbali, nguruwe, kuku, ng'ombe na vingine vingi ambavyo pengine atatuambia hapa, lakini pia ni mtaalamu wa masuala haya ya lishe katika kampuni hii ya Koudijs. Kwanza hongereni, lakini pongezi nyingi kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Asante sana. Labda kwa manufaa ya mtazamaji mwingine ndio mara ya kwanza leo anajiunga nasi. Jina langu naitwa Uledi Kimbavala, mimi ni daktari wa mifugo lakini ndiye mtaalamu wa masuala ya lishe wa kampuni ya Koudijs. Kampuni ya Koudijs ni kampuni yenye ofisi zake kuu nchini Uholanzi, lakini tuko Tanzania. Tuna miaka 4 sasa sokoni na tunajishughulisha na lishe ya mifugo, si tu nguruwe peke yake, lakini pamoja na kuku. Lakini kwa siku ya leo tumeona ni vizuri tuwape elimu wafugaji wa nguruwe, maana imekuwa ni biashara nzuri sana.
Na hiki ndio lishe ya nguruwe.
Naam, hii ndio lishe ya nguruwe na tuna aina mbili. Kuna chakula hapa cha nguruwe wadogo kabisa, lakini kuna chakula cha nguruwe wakubwa. Hii inaitwa Creep Feed, ni chakula maalum kabisa kwa nguruwe wadogo, wale wanaonyonyesha. Kabla hujawaachisha basi unaanza na hiki chakula. Kina matokeo mazuri sana. Nadhani umepita kwa wafugaji mbalimbali na umeona jinsi ambavyo vyakula hivi vimewasaidia.
Nataka kujua pengine vyakula hivi ni kwa ajili tu ya wanaofuga kisasa ama hata wafugaji wengine wa kawaida.
Asante sana kwa hilo swali. Kwanza tuelewe kwamba ufugaji wa nguruwe una vitu vitatu vya kuzingatia. Cha kwanza ni mbegu bora ili uweze kupata matokeo mazuri, lakini pia kuna mazingira, miundombinu, ulijengaje pale, maji umefanyaje, lakini tunakuja na swala la chakula. Kwa hiyo sisi tuko kwenye hili figa la tatu la chakula, lakini kuna mafiga mengine mawili yamebaki ambayo ni mbegu bora na mazingira. Kama mlivyotembelea kwa Bwana Masai Modern Farm, umeona aina ya wafugaji ambao wana mbegu bora wakiunganisha na chakula bora, jinsi ambavyo nguruwe anapata uzito mzuri kwa muda mfupi, nguruwe haweki mafuta. Unajua nyama ya nguruwe haitakiwi kuwa na mafuta mengi. Kwa kile ndio kinachotenganisha ufugaji wa kibiashara wa kisasa na ufugaji wa kawaida. Na sisi tunajaribu kuwashawishi wafugaji kuingia kwenye ufugaji wa kisasa wa nguruwe, maana ndio unaokuwa na tija kiuchumi.
Kwa nini mtu anunue pengine vyakula vyenu ama virutubisho vyenu?
Swali kwanza kabisa, virutubisho vya Koudijs ni rahisi hata kuandaa chakula. Unajua wakati ili upate chakula bora unahitaji vitu vingi sana, pengine maeneo mengine havipatikani, kwamba ukapate lysine, methionine, ni vitu vingi. Tumechukua taaluma ngumu kuifanya kuwa rahisi. Mfuko tu mmoja huu wa Koudijs concentrate unaenda unachanganya na pumba ya mahindi na mahindi, basi umemaliza. Kwa hiyo ile taaluma ngumu imekuwa rahisi, lakini pia urahisi wa kuchanganya na ubora pia. Umeangalia kwenye mashamba ambayo umetembelea ikiwepo Masai Modern Farm, wanalisha kiasi kidogo lakini wanapata uzito mkubwa wa nguruwe.
Mtu anaweza akasema hawa jamaa wanapatikanaje?
Uzuri ni kwamba kwa Tanzania tumesambaa sasa, tupo Morogoro, tupo Arusha, tupo Dar es Salaam, tupo Mwanza na tunaendelea kwenda mikoani. Tupo Kahama, kwa wafugaji waliopo Kahama tuna ofisi zetu pale na tunafanya na mawakala wetu na tunatoa elimu bure tukishirikiana na mashamba ya kisasa kama Masai Modern Farm. Umekuta watu wanakuja kununua pale mbegu za kisasa, tunashirikiana nao kuwapa elimu wafugaji. Tunataka tutoke kwenye ufugaji wa kimazoea tuende kwenye ufugaji wa kisasa. Unajua nguruwe ni biashara nzuri sana.
Ufugaji unaanzia chini kati, lakini hata kuna wafugaji wakubwa kama akina Masai Modern Farm, lakini sasa gharama zimekaaje?
Aha, kama kuna kitu kimoja, kwa mfano mfuko mdogo huu hapa wa nguruwe anayenyonyesha, hata kama nguruwe na watoto 14, kuna nguruwe wengine wa kisasa wanafika mpaka watoto 20, lakini mfuko huu mmoja unatosha kabisa katika kipindi kile cha kunyonyesha. Kwetu tunazungumzia kwamba nguruwe mwenye watoto anatakiwa anyonyeshe angalau siku 28 mpaka 35. Huu mfuko mmoja unatosha. Mfuko huu mmoja unaweza ukawa 133,000 mfuko huu mmoja. Lakini ukiangalia kwa kipindi ambacho unakaa nayo na wale watoto wanatoka na afya nzuri, unawauza kwa bei nzuri. Ufugaji wa nguruwe una kitu kimoja kwamba ukizembea mwanzoni hapa kuwaandaa vizuri wakidumaa, utashindwa kufikia target mapema.
Yako madhara yoyote pengine kwa wale wanaofuga nguruwe hawa, tunasema nguruwe wa kienyeji na ndio walio wengi, pengine kuna madhara yoyote kama wakiamua kutumia pengine bidhaa kama hizi?
Actually hakuna madhara yoyote kama yule mwenye nguruwe wa kienyeji akajaribu kulisha chakula chetu, hakuna madhara yoyote. Tunachokizungumzia sisi ni tija. Sisi hatukushauri ufuge nguruwe tu uishi nao. Kiukweli hapo tumejitofautisha kwamba sisi tunashauri miradi yenye tija kibiashara, kwa sababu yule nguruwe mbegu yake inaongezeka kiasi kidogo kwa kila chakula anachokula. Hatutakushauri kwa sababu hauta make faida nzuri, hautapata faida nzuri. Ili upate faida nzuri, tembelea mafiga matatu: mbegu iliyoboreshwa, mazingira mazuri na lishe nzuri kama hizi za Koudijs, unapata matokeo mazuri.
Wafugaji wengi wa nguruwe, wakati tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, wafugaji wengi wa nguruwe wanatumia kuna hizi ni mabaki kama ya ufuta, wengine wanatumia zaidi mabaki ya mahindi, wengine wanatumia mabaki ya mchele, wengine wanatumia na majani majani hivi. Mtu anaweza kusema sasa, kwenye huu mfuko hivi vitu vipo?
Aha, kwanza kabisa lazima nieleze kwamba lishe ya mfugo, kwa mfano tunaposema uchanganye na mahindi, tumeshapima, tumejua ubora wa ile malighafi ipoje. Sisi kama wataalamu katika masuala ya lishe hatushauri kitu ambacho ubora wake haujapimwa. Ndio maana tukasema mahindi yanapatikana Tanzania kwa wingi, pumba inapatikana Tanzania karibu kila eneo, pamoja na bidhaa yetu. Hizi vitu vitatu vinatosha kumpa matokeo mazuri.
Ndani kuna nini?
Humu ndani kuna bidhaa yetu, watu wanaweza kupata wasiwasi. Bidhaa yetu inatoka Uholanzi, inapitiwa na TBS na inapitia na taasisi zote, ndio maana tunauza wazi kabisa. Humu ndani ni soya kwa sehemu kubwa ndio imetengenezwa, na lakini pia tumeweka virutubisho vile muhimu ambavyo vingekuwa vigumu kwa mfugaji kuvipata, tumeviweka kwa pamoja humu. Hii sio GMO wala wengine wanasema labda ni kitu ambacho sio salama. No, Tanzania ni nchi salama na inaruhusu kuingia vitu ambavyo ni salama kwa mlaji.
Umetaja soya peke yake hapo, vingine ni nini?
Vipo lysine, vingine labda ni taaluma kidogo vya kitaaluma kwa mfugaji anaweza akaona ni teknolojia, jina jipya, lakini ni lysine, methionine, vile virutubisho vya muhimu kwa ajili ya nguruwe kukua vizuri.
Jina jipya kwa ajili ya mfugo.
Lakini ni zaidi ya mimea 43 imechanganywa hapa kupata hii. Vyakula vyetu vyote protini inatokana na mimea, hatuuzi protini inayotokana na wanyama, hii inatokana na mimea. Vegetable source protein ndio ziko humu.
Asante sana bwana. Asante sana kwa muda wako pia.
Asante sana.
Na mtazamaji wetu wa ITV, ni mtaalamu huyo wa masuala ya lishe kutoka kampuni hii ya Koudijs ambao wenyewe ni mashuhuri zaidi kwenye kuzalisha masuala ya virutubisho kwenye mifugo mbalimbali. Leo tumetizama nguruwe, lakini wana kuku, wana ng'ombe na vingine vingi. Namba zao ziko hapo chini umeziona. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana nao ili uweze kufahamu undani wa taarifa zao. Hii ni Shamba Lulu, na kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki cha Shamba Lulu kutoka huku Chanika nje kidogo ya Dar es Salaam, hatuna la ziada. Mimi ni Jacqueline Slim, mtazamaji, hiyo ndio Shamba Lulu. Tafadhali nenda kutazama ITV.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.